Magonjwa sio kweli. Kwa Mungu hakuna magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu anaumwa, oh, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu ya wapi? Leo umefumaniwa, halafu mtu anasema bwana ndio Mungu alimpangia. Hamna, hebu acheni ujinga bwana. Wewe Mungu anasema usizini, wewe umeenda kuzini mke wa mtu, wamekukuta huko, wamekukomanga, wamekuua, halafu seme Mungu alimwandikia hivyo kweli? Halafu leo tunamsingizia shetani eti ndio amempeleka. Amempeleka wapi? Amemfunga kamba kampeleka. Bwana sio sana. Bwana asifiwe. Juzi tumewambia kuna mtu alizoea kuiba pikipiki hapo stendi mpya hapo kwenye soko la matunda pale, mpaka wateja wakaanza kuambizana, wakahama, bwana hapa ni hatari, usipaki pikipiki. Wakahamia soko lile la juu pale karibu na gorofa la Kimajo, wenye matunda pale wakaona sasa tumeharibu biashara, watu wanaibiwa hapa, sisi tunaangalia, haiwezekani, tufanye mikakati. Wakaweka mtego, wameweka mtego, akaja jamaa tena, sio jamani, wao wenyewe wametafuta pikipiki mpya wanatega. Bwana sio sana, waone huyu nana naiba hapa, kumbe na yeye amezoea tamaa ile, anataka fanikiwa. Yawezekana amekuja kuuawa, lakini ameshaiba nyingi. Saa hizi tunazungumza, yuko sehemu ya Mangojea na kwenda Rumanda, na juta hata alichokifanya hakuna. Bwana sio sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa jamaa amekuja amepaki pikipiki kama alivyozoea ile tamaa ya kupata. Moyo huwa ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha, na anaweza kuujua. Yeremia anasema moyo unakuonyesha tu mafanikio, au kuonyeshi bwana leo utakamatwa. Ungekuna kuambia leo utakamatwa, unafikiri ungeiba pikipiki ya watu? Bwana asifiwe sana. Eh? Sasa haukuambii, unakwambia tu kwamba bwana hiyo ni mpya kabisa, hiyo milioni ni ya kufikia. Unaona kabisa unawaka moyo, unapamba moto ile tamaa. Jamani, nikifaulu hapa Mungu nisaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Unaenda kufanya mambo ya hofu ya kukuua, halafu unasema Mungu nisaidie. Nani atakusaidia? Wewe nenda tu. Tamaa zako zitakupa mshahara. Ndio mshahara. Yule jamaa akajifanya kuzunguruka, wale jamaa kumbe wako kwenye lile gorofa pale wanaangalia. Wameshatega na watu wengine wasioeleweka, wanajifanya kama wako busy tu. Yule jamaa ameenda ameingia kule, amemfuatilia yule mwenye pikipiki, anarudi anakuta ipo. Matokeo yake ameona hapa ni salama. Akapanda, akafungua roki, akafungua roki tayari. Akaona wamemzunguka. Eh bana, hii pikipiki ya kwako? Akasema ya kwangu kabisa. Haya, tuambie namba yake hapa, plate number tu, maana kama ya kwako, ya kwangu si hiyo, nikisema nakwambia 440 A nini sijui ngapi. Bwana siwe sana. Sasa yeye akaanza makofi makofi, vipato, piga, wakamchoma na moto. Sasa hivi ana majuto makubwa. Bwana, kama unaendelea kutenda dhambi, Bwana acha. Nafasi unayo ya kutubu, njoo utubu. Njoo utubu. Hizo tamaa zako unazoziendekeza, utu tu shilingi 2, utu tu karatasi, utu tunakudanganya. Unakaa bwana kanavalia hapa, kanadudika makaratasi huku. Unaona haka siwezi kukaacha. Kana nini? Eh? Shilingi 5,000 tunapewa ikupeleke jehanamu. Wewe unafikiri kule kuna kutoka? Na kwenda kufa kwa kitu ambacho ushibi. Bwana sio sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu gani kinakuzingua? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo watu wana waume zao hapa, lakini unakuta tamaa ziko kwa wanaume wa watu. Alafu uje ufumani uanze kulia, shetani alinidanganya. Sisi hatukubali tena. Siku kitoa ushuhuda hapa kwamba shetani jamani, hebu acha ujinga wako, usije ukatoa ushuhuda kwamba shetani alinidanganya. Alikudanganya wapi? Ulimuona na wapi? Mlikutana naye wapi? Ana sura gani? Shetani, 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 hatutaki kusikia habari hapo. Tamaa zako mwenyewe, yaani ni tamaa zako mwenyewe, wala usisingizie mapepo, wala usisingizie Mungu, wala usisingizie nani shetani. No, pa nani Yakobo anakataa,